Karibu mtazamaji na msikilizaji wa Truth Online TV. Najua moja kwa moja unajua kitu kinachoitwa deep kiss. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanyika sana na wapenzi, na wapenzi wengi hupenda kujikita kwenye hicho kitu kinachoitwa deep kiss, ambacho Kiswahili chake dhanifu watu wengi hupenda kusema denda. Na unaposema denda, basi Mswahili yoyote, mtu yoyote anayepatikana Tanzania anakuwa amekuelewa kabisa unachomaanisha ni nini. Hiki ni moja kati ya vitu ambavyo hufanyika sana kati ya wawili wapendanao, na huenda kikawa kitu cha kwanza kufanyika na wapenzi kabla ya kitu kingine chochote, baada tu ya pale kutongozana na kuelewana na kuwa katika mahusiano. Hii ndo kitu cha pili na cha kwanza ambacho kinafata baada ya wawili hawa kukubaliana. Na kwa nini watu wengi hupenda kukisi na huamini sana pale mtu anapokukisi basi amekuwa tayari kwa kile ambacho wewe unakuwa umemwambia na yeye kukubaliana nacho kama mwenza wako na mpenzi wako. Na pia hata kwenye ndoa, kiss ni moja kati ya kitu ambacho huonesha upendo na furaha katika mapenzi, hata katika familia. Ndio maana kuna kiss tofauti, kuna kiss ya shavuni, kuna kiss ya paji la uso, lakini kuna kiss ya mdomo kwa mdomo ambayo hii ndo tunayoizungumzia, ambayo Kiingereza chake zaidi huita deep kiss, ambacho Waafrika na Waswahili wakapendelezea kusema neno hili liwe denda. Sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa kujiuliza na vitu ambavyo hufanyika mara nyingi kwenye hii kiss. Kitu cha kwanza ambacho wewe unatakiwa kujiuliza, na bahati yako nzuri kwa kuangalia chaneli yetu na kufuatilia chaneli yetu, basi utapata majibu ya moja kwa moja, ni kile kitu ambacho watu husinzia na hushindwa kabisa kuwa macho wazi pale wanapokisi. Je, ni kitu gani ambacho hupelekea watu hawa husinzia na kukosa kabisa ujasiri wa kuacha macho yao wazi pale anapokuwa anakisi? Hemu tuende pamoja mimi na wewe, nifuatilie ili uweze kujua kabisa ni vitu gani ambavyo hutokea na hufanya huyu mtu anasinzia. Lakini kitu cha pili unatakiwa kujiuliza ni kwamba je, ni kwa nini wanawake wengi hupenda sana kukisi kuliko kitu kingine chochote? Na anapokisi anakuwa na furaha nyingi kuliko hata kufanya mapenzi. Na wanawake wengi na wengine hata haja zao hutimiza tu pale anapokuwa amekisi, anaweza kupata furaha ya moyoni wake kuliko hata kufanya mapenzi. Hizi ni vitu ambavyo utavipata katika chaneli yako ya Truth Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli hii, basi bonyeza alama ya kikengele na sehemu iliyoandikwa subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa muhimu ambazo zinatumwa katika chaneli yetu. Na kama ni mtu ambaye umeendelea kuangalia chaneli yetu na ulisha subscribe, basi unaweza kulike na kushusha komenti yako hapo ili kuweza kutuambia tufanye maboresho gani na tukiongeze kipi katika chaneli yetu. Basi tunaenda moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo ni mada kubwa na iliyotuleta pamoja hapa tuweze kujadili ni kwa nini watu husinzia pale wanapokisi. Unajua, katika hisia na kutengeneza hisia, na jambo linapotengenezwa kama hisia hufumba macho, na pale unapofumba macho ndipo hisia hukamilika. Na hata kama unafanya jambo jingine lolote linalo kufanya wewe uvute hisia, ni lazima ufumbe macho. Sasa unapofumba macho unavuta hisia kali ambazo zinakuconnect moja kwa moja na unahisi uko ndani ya kitu ambacho unakihisi, na ndio maana watu wanapofanya denda wanakuwa wamefumba macho, na pale unahisi uko ndani ya mtu ambaye uko naye pamoja pale na wote mnafanya tendo hilo, na ndio maana watu hawa hukisi kwa hisia kali na hupelekea wawili hawa kufumba macho ili kuvuta hisia, na ndio maana ikaitwa deep kiss kwa sababu ni kiss ambayo inavutwa hisia kali, na ndio maana wawili hawa hufanya hichi kitendo wakiwa wamefumba macho, na ndio maana mtu anapokuwa amefumba macho na midomo inagusana, basi moja kwa moja hutengeneza connection ambayo kila mtu huvutiwa na kile kitendo na huhisi furaha ambayo inakuwa imewazunguka kati yao wawili. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wawili hawa hufumba macho ili tu kutengeneza mazingira yao muhimu ambayo yanakuwa katika lile eneo. Unaweza kukuta una kiss eneo la pori, lakini sasa ili kutengeneza mazingira ambayo yako nje ya eneo lile ni lazima watu mkiss, na ndio maana mnapokuwa mna kiss mnakuwa mmetengeneza mazingira yenu wawili, mnaweza mkajihisi mko sehemu tulivu na sehemu iliyokaa kwa ajili yenu, lakini kumbe mko maeneo ambayo hayavutii kabisa. Lakini kitu kingine pia cha tatu ni kwamba unapokuwa una kiss na midomo inagusana, huwa kuna hisia kali kutokana na zile ndimi na ulaini wa midomo yenu, ile lips zinapokuwa zimegusana, ile ngozi yake ilivyo laini, basi hutengeneza msisimko mkubwa ambao hufanya hichi kitendo kiwe na hisia kali sana, ambacho midomo hii pamoja na ulimi hutengeneza connection ikiwa na mate yanatengeneza jambo ambalo wewe na mwenza wako hufurahia kutokana na kwamba pale hivi vitu viwili vinapogusana, kutokana na ulaini wake uliopo katikati yake inatengeneza hisia ambazo hata huwezi kuhisi kitu kingine kinachoendelea. Lakini jambo la nne ni kutengeneza mazingira ambayo usiweze kube disturbed au kusumbuliwa na kitu ambacho kinaweza kutokea katikati yenu, na ndio maana watu husinzia. Ndio maana unaweza kusinzia na hata mzazi wako akakatisha mbele yako ukashindwa kujua, tofauti na ambavyo ungefanya kiss na mzee wako akapita karibu, ukiwa unaona ile ingekutoa kwenye concentration una kuzama kwako katika hilo tendo na ukajikuta unapoteza furaha ambayo ulikusudia kuitengeneza kwa wakati huo. Hivyo ni vitu ambavyo vinapelekea kiss kuonekana kitu cha pekee kabisa katika mahusiano ya mwanadamu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kiss inakufanya wewe uonekane uko tayari kwa jambo kwa mwenza wako, na mwenza wako atafurahia kile kitendo kutokana na kwamba mpaka umefikia kumkiss, basi hakuna kingine ambacho kinaweza kushindikana katikati yenu, kutokana na kwamba kiss ni moja kati ya indication ambayo inaonyesha kwamba wewe na mpenzi wako mmekubaliana hili jambo, na huenda likawa ni jambo muhimu kwenu, na msiweze kabisa kutengeneza mazingira ya wewe kuja kusumbua kutokana na kwamba tayari mshatengeneza connection katika mahusiano yenu. Lakini kiss pia hutumika na watu wengine kujiridhisha kwa Penzi kutokana na kwamba anaweza kawa mazingira ambayo hawawezi kufanya tendo la ndoa, lakini kupelekea kufanya kissing ikawaridhisha na ikawapelekea wao kuridhika kwa lile tendo na kujikuta hata wasiweze kufikiria tena kuhusu tendo la ndoa. Kwa hiyo kiss inakuwa imewapunguzia ile hamu ya kufanya tendo la ndoa kutokana na kwamba wanakuwa wameshatengeneza connection na hisia kali pale walipokuwa wakilambana ulimi na midomo. Na kitu kingine cha kuongezea ili ufurahie na upende kukiss ni pale ambapo utakuwa ukiweka mdomo wako au kinywa chako kisafi pamoja na meno na muonekano wako moja kwa moja, tofauti na kwamba ukiwa na kinywa kichafu na kinatoa harufu unaweza usimvutie mtu yule anayekukisi. Lakini kwa wasichana kiss huwafanya wawe wana mvuto mzuri na kutengeneza lips zao kwa ajili ya kuwa pamoja na waenza wao pale. Ndio maana wasichana wengine katika kukiss anaweza akatengeneza mazingira ambayo yeye anaweza akavuta midomo yake na akawa anaipaka vimiminika ambavyo vitamfanya mwanamume anayempenda kuvutiwa na kile kitendo, na ndio maana hutumia midomo yao kama silaha kubwa katika mahusiano. Na ndio maana ukiwa unaongea na msichana utajikuta anaramba lips zake, anakuonesha kwamba yuko tayari kwa kile ambacho wewe unakihitaji mbele yake, na ndio maana huvutiwa na kufanya denda. Na denda kwa wanawake ni kitu ambacho huwapeleka kwenye hisia kali sana. Wanaume wengi wajagundua kwamba denda humfanya mwanamke aweze kufanya tendo la ndoa kiurahisi kuliko sehemu nyingine. Ndio maana wanawake wajanja ambao hawataki kufanya tendo la ndoa anaweza asikuruhusu kabisa kukiss naye, na ndio maana hilo ni jambo ambalo huwa wanaliogopa ili tu wasiingie kwenye matatizo mengine na hasa ya kufanya mapenzi. Unakuta hisia nyingi za mwanamke ziko katika midomo yake, na midomo yake ilivyo laini, unapopitisha kidole au unapopitisha midomo yako humfanya kuchanganyikiwa kabisa na kuhisi yuko dunia nyingine ambayo atakung'ang'ania na anaweza kukufanya ukafanya jambo ambalo wewe hukukusudia kufanya. Hilo ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tumekuandalia leo katika chaneli yetu, mtazamaji wetu, ili kuendelea kupata vitu vizuri kama hivi katika chaneli yetu, basi unaweza kusubscribe na ukabonyeza alama ya kikengele na ukashare na ukalike na ukacomment katika chaneli yetu. Asante.
Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you.